Meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam Mhandisi Geoffrey Mkinga amezungumzia mfumo mpya wa tozo za maegesho ya magari zinazotarajiwa kuanza Desemba 1 mwaka huu kwenye mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Mhandisi Mkinga amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mwendelezo wa semina ya kutoa elimu kwa umma, ambapo amegusia suala hilo la maegesho kama ilivyotangazwa na waziri wa TAMISEMI kuhusu mfumo huo wa ulipaji wa maegesho kurejea Disemba 1 mwaka huu. Kwa taarifa zaidi na ripoti Ino TZA na Diana TZA.
Naitwa Mhandisi Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumekusanyika hapa katika mwendelezo wa utoaji elimu kwa umma, hasa baada ya kutangazwa kwamba na Mheshimiwa Waziri kwamba mfumo huu wa ulipaji maegesho kidijitali kurejea unategemea kurejea tarehe 1 mwezi wa 9, mwezi wa 12. Sasa makundi mbalimbali tumeendelea kuyapa elimu. Tulianza na kundi la wanahabari na wahariri wao, na kuanzia juzi tumekuwepo na makundi ya kamati za ulinzi na usalama pamoja na waheshimiwa madiwani ambao tukiamini wao ndo wananchi, wananchi na ndo viongozi wetu kule, ili waweze kutusaidia na wenyewe ili kundi kutoa elimu. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama vikifahamu na wenyewe vitatusaidia katika hali ya kusimamia sheria na taratibu ambapo pale zinapokiukwa na wao wakawa na uelewa wa nini ambacho kinaendelea. Hivyo leo tuko Ilala, wilaya ya Ilala. Tumeendelea kuwapa mafunzo. Moja ya mambo ambayo tumeendelea kuwakumbusha ni yale yaliyolalamikiwa na umma kwamba elimu haijatosha watu kuweza kujua. Kwa hiyo tumeanza na wao na waandishi wa habari na tumerejea na wao. Lakini mbili, tunawafahamisha kwamba swala lilolalamikiwa jingine la utoaji wa notification, kwamba tutakapoanza tarehe 1 mwezi wa 12 tutaanza kutoa hizo taarifa notification, ujumbe mfupi kwamba unadaiwa deni lako, lipa kuepusha usumbufu. Lakini pia liko swala ambalo lilikuwa limelalamikiwa la kupata taarifa za chombo kilipaki mahala gani. Hili swala limetizamwa kwa undani, hatutaweza kulitolea maelezo, hatutaweza kuliacha hilo swala likae wazi kwa sababu taarifa za mtu ni zinahitaji kuwa za siri. Mtu mwenyewe anahitaji ajue. Sasa tutaliweka vipi ili mtu aweze kujua? Tutaweka uingiaji wa mara mbili, kwamba mara ya kwanza mtu ataingiza namba yake ya chombo cha moto ili aweze kupata control number na kiasi gani anadaiwa. Lakini akitaka kujua ni kwa namna gani na gari lilipaki wapi, lilipaki eneo gani, ataingia kwa mara ya pili kwa kutumia namba neno lake la siri, ambapo sisi tutakuwa tumemuunganisha na kumbukumbu zake za kitambulisho cha uraia. Hivyo basi maeneo ambayo gari imepaki atayajua yule tu mtumiaji wa hicho chombo ambaye anayetumia. Tofauti na mtu mwingine kama tungeruhusu akiingiza namba tu ya gari aweze kupata taarifa hizo zote. Kwa hivyo hiyo changamoto tuliona ni kwa ajili ya usalama na ulinzi wa mtu mmoja mmoja kina wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hilo hatutaweza kuliweka moja kwa moja. Tutaliweka kwa namna hizo nilizosema mbele. Lakini pia tumekuja na punguzo la bei kwa mkoa wa Dar es Salaam. Malipo kwa siku ni shilingi 2500 badala ya shilingi 4500, lakini kwa saa ni ile ile shilingi 500. Lakini pia mfumo huu kuanzia hiyo tarehe 1 mwezi wa 12 utarejea pia kwenye mikoa hiyo ya Iringa, Dodoma na Mwanza na Dar es Salaam yetu, na kama ambavyo ilikuwa imepangwa.